Ni wakati wa maombolezo, ni wakati wa kulia. Kila familia ilie, kila taifa lilie, kila mtu alie, kila ofisi iombe toba. Sikia we barabara ambayo unapitisha magari juu yako, barabara sikia, barabara sikia, wewe magari sikia, linakuja tetemeko juu yako. Ni heri ungetubu leo, ni heri ungelia leo. Hautasafirisha mizigo, maana Bwana amekusudia mabaya. Wanadamu, mmewategemea waganga wa kienyeji, mmemtegemea shetani, mmemtolea kafara zenu, mmetoa dhabihu na roho za watu. Ewe barabara, kwako yamekaa majini, kwako yamekaa njia panda. Ewe barabara, tubu. Wewe barabara, usimwage damu, usisababishe ajali. Wewe barabara, acha kunywa damu za Watanzania. Ewe barabara, acha kusababisha ajali. Usikaribishe majini, usikaribishe makafara. Omba toba wewe barabara, maana mabaya yamekusudiwa juu yako.
Ungejua leo ukapata kutubu, ukapata kutubu. Na ililia miti ya Tanzania, nilichokiona, tulichokiona, Bwana ametuagiza kwamba kwa kuwa wanadamu wamefungia fedha zao na ndani mnasema na miti, siku hiyo itawashuhudia na kuwatetea kwamba mlipita Tanzania, kwamba mliambia dunia.
Kampeni imeanza. Hii ni kampeni ya kuzunguka poli kwa poli. Bwana ametuamuru tutembee juu ya ardhi iliyoko Tanzania. Mazao yanakauka, chakula, watu wanafyeka mahindi, chakula kinakwenda kuadimika, njaa inakwenda kutokea. Bwana akasema piteni poli kwa poli, piteni mji kwa mji. Sasa tuko mpakani kati ya Dar es Salaam na Pwani, tuko kati ya Dar es Salaam na Pwani, mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, tuko katikati ya poli. Tunaomba rehema juu ya poli, tunaomba rehema juu ya mji wa Dar es Salaam, tunaomba rehema juu ya mji wa Pwani, juu ya mkoa wa Pwani. Tunatoka tunakwenda mkoa wa Morogoro, tunatoka tunakwenda mkoa wa Iringa, tunakwenda kuomba juu ya hiyo ardhi, kuomba rehema. Wako wapi watu wa kujaza mafuta ya gari? Tunapoomba toba, tunakwenda milima ya Uluguru kwenda kuomba rehema juu ya milima ya Uluguru, tunakwenda kulia na ardhi iliyoko Morogoro, tunakwenda kuomba toba. Tunatembea kama timu, tunafika tunaingia mapangoni, tunakwenda kuomboleza. Sasa tumetoka Dar es Salaam, tumetoka Dar es Salaam kuomba, tuko Pwani mahali hapa, katikati ya Pwani na mkoa wa Dar es Salaam tunaomba toba. Tunatoka tunaingia Morogoro kwenye milima ya Uluguru, tuiambie milima ya Uluguru, madhabahu za milima ya Uluguru ondoka, madhabahu za milima ya Uluguru, madhabahu za mapepo vunjika. Tunakwenda kuomba rehema. Wako wapi watu watakaotembea na sisi katika kampeni hii? Hii ni kampeni ya mkoa kwa mkoa. Tunatoka Morogoro tunakwenda Iringa, tunaingia Njombe, tunaingia Mbeya, tunakwenda Tunduma, tunakwenda Lindi, tunakwenda Mtwara. Tukitoka Mtwara tunazunguka, tunakwenda Zanzibar, tunatoka tunaingia Tanga, tunakwenda kampeni mkoa kwa mkoa, mahali ambapo madhabahu na malango ya mashetani yapo yanayoonea nchi, yanayoharibu hasira, mpaka imesababisha hasira za Mungu zipate kutokea. Tukitoka Tanga tunakwenda Arusha, tukitoka Arusha tunaingia mpakani, tunaingia mpakani. Tukitoka mpakani tunakwenda Ngorongoro, tunakwenda Serengeti, tunakwenda Mara. Hii ni kampeni ya poli kwa poli, maana wanadamu wamekataa mijini kwao, wanadamu wamekataa katika media zao. Tunakwenda katika mapoli. Tukitoka Serengeti tunakwenda Mara, tukitoka Mara tunakwenda mkoa wa Mwanza, tunakwenda tunaingia Kwimba, maeneo ya Magu, tunakwenda maeneo yote kuililia ardhi, kuiambia mapoli na kuiambia miti. Tutaililia miti, tutaililia mapango. Tunakwenda Ziwa Victoria, tutaenda Ziwa Victoria, tuliambie ziwa, omba toba, omba rehema, maana Wanadamu wamekataa kujikusanya, wamekataa kulia. Hii ni kampeni. Tukitoka Mwanza tunakwenda Bukoba, tunakwenda Kagera, tunakwenda kwenye ardhi ya Kagera, tunaomba toba. Hii ni kampeni tumejikusanya na wale walioko pamoja na sisi. Oh, wako wapi watu wasapoti kampeni hii ya kwenda mkoa kwa mkoa, ya kwenda mji kwa mji na kulia juu ya hizo madhabahu na kupiga kelele, madhabahu zipasuke, madhabahu za Freemason, madhabahu za Illuminati, madhabahu za uchawi ziweze kuiachia nchi, hata Bwana ipate kuirehemu. Tunalia na mapoli, tunalia na milima, tunalia na mapango, tunalia na mito, tunalia na bahari, tunalia na maji. Tukitoka Bukoba, Kagera, tunakwenda Kahama, tunalia na Shinyanga, tunakwenda mpaka mipakani mwa Burundi na Tanzania, tunakwenda mipakani mwa Burundi na Tanzania. Tukiondoka hapo tunasafiri tena pande za kusini, pande za magharibi, tunakwenda mikoa ya Katavi, tunakwenda kulia na Bwana, tunakuja Tabora, tunalia, tunakwenda Singida, kisha tunazunguka kampeni yetu, tutaimalizia Dodoma. Hii ni kampeni iliyoanza, tunaingia Dodoma, hatuli hatunywi, hatuli hatunywi mpaka Bwana aikumbuke Tanzania. Miti ina uhai, miti itaomba toba, wanyama wataomba toba, wao wataomba toba. Tutakapoingia mapolini kwenye hifadhi ya wanyama, wanyama watatuzuru kwa sababu Bwana amesema wanyama watawazuru, wanyama watapiga magoti. Tutawaambia simba, pigeni magoti, maana njaa inakuja kwenu. Tutawaambia tembo, ili ni kongamano la wanyama pori. Tutaomba toba pamoja na wanyama pori, tutakusanya ndege walioko angani, tutawaambia ombolezeni, hii ni toba, maana Yohana aliona wanyama wanaanguka, samaki wanaanguka, wanaomba toba. Miji mikubwa imekataa, wanadamu wamekataa. Wanadamu mlioko Tanzania, nyinyi wachache, fungueni hazina zenu, msapoti kampeni hii. Hii ni kampeni ya toba kwa Tanzania. Hii ni kampeni ya toba kwa miti na wanyama na ardhi na anga na upepo na mawingu, oh, na mtikisiko unaokuja juu ya dunia. Oh, usipate Tanzania. Tunaitakia mema Tanzania yetu. Ndio maana tumeanzisha kampeni ya kutembea mkoa kwa mkoa, kuomba rehema, kuomba toba. Na sisi tunao watoto, na sisi tunao wake, tunao ndugu zetu, baba, babu, bibi, shangazi, mjomba tunao. Ndio maana tumeamua kujitoa wenyewe mali zetu kuifanya kampeni hii. Na wewe ungana na sisi, ungana na sisi ukichangia kampeni hii tunayokwenda nayo. Tunashika bendera ya toba, tunainua bendera za toba, tunainua bendera za toba. Changia sadaka yako kupeleka injili hii poli kwa poli, poli kwa poli, miti kwa miti, wanyama na mapoli na milima. Oh, Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Oh,
Sikia wewe ardhi uliyepokea damu isiyokuwa na hatia, Bwana analia nawe kama alivyolia wakati wa Kaini.
Jesus. Yesu, Yesu, sikia
Sikia wewe msitu uliyetunza roho za watu zisizokuwa na hatia, ziteme kuanzia leo. Bwana anaagiza wewe anga, sikia, uliyetengeneza hali ya hewa mbaya, watu wa Mungu wakaishiriki hiyo hali, upate kutubu na mbingu zake zisikie, maana Bwana majeshi ameisimama aiambie nchi, nchi sikia, mpate kuomboleza na wanadamu wake.
takarakasa rekekekesi. Oh, oh, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord,
Wanadamu wameziba masikio, hawataki kusikia, hawataki kuonywa, wanampangia Mungu cha kuzungumza, lakini mbinguni na maandiko yanasema viumbe vyote vinasujudu, kwa kuwa wanadamu wamekataa kusujudu, viumbe vyote visujudu.
yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ndio, ndio Bwana, viumbe vyote vinasujudu. Ndio.
Hapa tulipo, wanyama walioko mahali hapa wapate kusujudu, miti iliyoko mahali hapa ipate kusujudu, manyasi yaliyoko mahali hapa wapate kusujudu, kwa sababu wanadamu wa Tanzania wamekataa kusujudu. Bwana analia na mapori, Bwana analia na miti, maana amekosekana wa kuongea naye. Watu wamefumba masikio yao, hawataki kusikia tena. Sikia Tanzania, Bwana nimechoka na maovu yako. Bwana amechoka na maovu yako. Amefukuzwa kwenye nyumba zao, amefukuzwa kwenye media zao. Watu wanasema ni za kwao, wamekubali mabaya yatoke. Bwana analia, nami nakulilia Tanzania pamoja na watu wake, hautaweza kusimama, maana Bwana ni wa majeshi, anatisha kama nini, anatisha kama nini.
Yekekeke sikara. Yekekekekekeke.
Hakuna mlima unaweza kusimama.
Yekekekekekesi.
Sikia wewe miti, utapokea maji kutoka juu.
Rikosaka yekekeke. Rikasaka yekeke. Rindaraba.
Ungejua leo ukapata kutubu, ukapata kutubu. Na ililia miti ya Tanzania, nilichokiona, tulichokiona, Bwana ametuagiza kwamba kwa kuwa wanadamu wamefungia fedha zao na ndani mnasema na miti, siku hiyo itawashuhudia na kuwatetea kwamba mlipita Tanzania, kwamba mliambia dunia. Njaa kwako kunakuja, hakuna wanyama watakaoila miti yake, wala majani yake hawatayameza, maana yatakauka kila mahali. Ubichi hautakuweko tena, maji hawatayanywa, kwa sababu mito itakauka, kwa sababu maziwa yataimeza miji, kwa sababu bahari yataimeza miji na watu wake, na wanyama hawatayanywa maji ya mito, kwa sababu yatakaushwa. Kwa maana maji ya mioyo ya watu wamenyamaza, hawataki tena kumwombolezea na kutoa machozi yao. Ungejua leo ukatoa hazina yako ili Bwana akaiokoa nchi na mioyo ya wanadamu, kisha akakujaza, lakini kwa kuwa amenyamaza, hautaokoa, hautaokoa chochote, hautavuna chochote. Ungejua leo, nani alijua kwamba Brazil kesho yake majengo yataporomoshwa? Nani alijua kwamba magari yao yangekwenda na maji? Nani alijua? Kama ambavyo leo Tanzania haijui, lakini Bwana anajua nini kesho kinatokea. Ungejua katengeneza. Na sisi tuko hapa kukwambia yale ambayo Bwana ametuelezea. Ndiyo maana tumekuja, tumekubali kuja porini, tumekubali kusikika popote. Tuko hapa tunaomboleza ili wanadamu wanavyoendelea kupita waendelee kupita kama Bwana alivyotangaza. Tanzania, kwako una muda, umepewa muda wa matengenezo wa miezi 12, lakini umenyamaza. Miezi mitatu imeondoka, umefungia hazina. Watu wamependa maisha kuliko roho zao. Watu wanahurumia maisha kuliko mioyo yao. Watu wanapenda fedha zao. Bwana asema mtaivuna kwa kuwa na maombi mmenyamaza, kwa kuwa watu mmenyamaza. Bwana amesema ataisafisha nchi, ataisafisha nchi. Ungejua leo ukaisafisha kwa machozi yako. Ninakusihi mtu wa Mungu, ungesikia haya ukashikamana na sisi, tukalia pamoja, tukaweka makongamano yanahitaji fedha. Leo hapa milioni 40 tu watu imekosekana, ni fedha ndogo sana. Kumbe hiyo milioni 40 ingeiponya Tanzania, lakini kwa kuwa ameiona kubwa, angalia hasara inayokuja. Ninashindwa cha kuongea.
Hebu tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 13. Mtumishi wa Mungu, soma wakati Bwana anaviambia viumbe ili viweze kugeuka na kutubu.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni
na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana kondoo, hata milele na milele.
na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina.
Na wale ndio wanne wakasema amina,
Na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
ndiyo wakaanguka wakasujudu. Lakini mwanadamu aliyeko juu ya uso wa dunia amekataa kusujudu, amekataa kuanguka chini ya miguu ya Bwana. Wanadamu wamekataa kuanguka. Watanzania wamekataa kupiga magoti mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwa ajili ya toba. Lakini Bwana aiambia miti, enyi miti msishiriki dhambi zao. Bwana aviambia viumbe vilivyoko chini ya bahari, enyi samaki mlioko ndani ya bahari, msishiriki dhambi za wanadamu, msishiriki wala msile maiti ya makafara zao, msile, maana Bwana ataihukumu bahari, nayo itatoa tufani. Bahari itatoa tufani, itaipiga dunia. Sikia, milima itaanguka juu ya wanadamu. Wanadamu kwa ghadhabu ya Mungu itakayosimama katika siku hizi za mwisho. Watu wamekataa kugeuka, wamejenga madhabahu za mashetani. Enyi viumbe vilivyoko ndani ya bahari, enyi mawingu mlioko angani, enyi upepo, usishiriki dhambi za wanadamu. Ewe upepo, ewe tufani, usishiriki dhambi za wanadamu, kwani wamegeuka upande, wamemwacha Bwana. Sikia enyi ndege wa angani mlukao, muendao magharibi, mashariki na kaskazini, msishiriki dhambi zao, kwani ghadhabu ya Bwana inakuja juu ya nchi. Sikia enyi miti, kama mtashiriki dhambi za wanadamu, enyi miti hamtapata ukijani ambao Bwana amewapa. Sikia ardhi, ardhi haitanyesha mvua juu yako ikiwa utashiriki dhambi za wanadamu. Ewe ardhi, tubu, kwa maana Bwana ameijia, amekuja juu yako. Miguu ya Bwana imekanyaga juu ya dunia sasa kwa ajili ya kupiga tarumbeta juu yako, ewe ardhi. Sikia wewe ardhi, sikia wewe ardhi, sikia ardhi, ardhi sikia, tunza unyevunyevu, maana kwako iko miaka ya njaa, iko miaka ambayo mvua haitanyesha. Ewe ardhi, tunza unyevunyevu kwa ajili ya mabaki watakaobaki katika nchi ya Tanzania, ili Bwana awahifadhi, awape chakula kichakula cha kipimo, maana njaa inakuja juu ya taifa, njaa inakuja juu ya dunia nzima, tetemeko linakuja juu ya nchi. Oh, upepo utavuma. Wewe upepo, usishiriki dhambi za wanadamu, maana Bwana amenena mema juu yako, ili uingie kwenye toba. Upepo tubu, ardhi tubu, anga tubu, miti omboleza, na nyinyi ndege imbeni kwa kuomboleza, samaki imbeni kwa kuomboleza, oh, nyangumi na papa imbeni kwa kuomboleza, maana Bwana amekusudia mabaya juu ya dunia. Ole, ole, ole mwanadamu, wewe ambaye hutaki kulia na kuanguka na kufungua hazina zako kwa ajili ya Bwana, ili Bwana aweze kupita katikati ya vyombo vya habari kwa fedha zako. Umezifungia fedha zako benki, sikia nikwambie, hizo fedha zitaungua, zitakuwa majivu, hazitakaa kwenye akaunti yako tena. Ni heri ungefungua hizo hazina ukampa Bwana. Kelele ikapigwa kwenye media, maana huko tukienda tunapewa muda mchache. Bwana akasema nenda polini ukaseme na poli, nenda polini ukaseme na poli, maana wanadamu wameshika media zao huko, wamewekewa masharti, wamewekewa masharti. Wanadamu hawataki kuanguka, hawataki kulia, hawataki kuanguka, hawataki kuomboleza. Wameng'ang'ania maiki zao na media zao, wameng'ang'ania vyombo vya habari, wameviwekewa sheria, wameweka sheria juu ya hivyo vyombo visipige kelele. Sikia vyombo vya habari, kwako yamekusudiwa mabaya. Ni heri ungetoa muda Bwana akapita kwenye hicho chombo cha habari akapiga kelele ya toba, akapiga kelele ya toba. Ni wakati wa maombolezo, ni wakati wa kulia. Kila familia ilie, kila taifa lilie, kila mtu alie, kila ofisi iombe toba. Sikia we barabara, ambayo unapitisha magari juu yako. Barabara sikia, barabara sikia, wewe magari sikia, linakuja tetemeko juu yako. Ni heri ungetubu leo, ni heri ungelia leo. Hautasafirisha mizigo, maana Bwana amekusudia mabaya. Wanadamu, wanadamu, mmewategemea waganga wa kienyeji, mmemtegemea shetani, mmemtolea kafara zenu, mmetoa dhabihu na roho za watu. Ewe barabara, kwako yamekaa majini, kwako yamekaa njia panda. Ewe barabara, tubu. Wewe barabara, usimwage damu, usisababishe ajali. Wewe barabara, acha kunywa damu za Watanzania. Ewe barabara, acha kusababisha ajali, usikaribishe majini, usikaribishe makafara. Omba toba wewe barabara, maana mabaya yamekusudiwa juu yako. Oh, naiona damu ya Yesu, naiona damu ya Yesu, naiona damu ya Yesu, naiona damu iliyotukomboa, iliyotununua. Mtumishi wa Mungu, iangalie damu ya Yesu iliyotununua. Leo damu ya Yesu wameisaliti, damu ya Yesu wameiacha, wametafuta damu za wanyama, wametafuta damu za wanadamu, wamezitoa, wametoa kafara watoto wadogo. Oh, watoto wadogo wamebakwa. Sikia wewe ardhi, katika kila mti wa majani mabichi wamebakana wanaume kwa wanaume, mabinti, watoto wadogo wamebakwa. Wewe poli, usipokee uzinzi, usipokee uasherati wao. Ewe nyasi, ewe nyasi, usipokee, usipokee. Ewe nyasi, ewe miti, usipokee, usipokee uasherati wao wala dhambi yao, maana mabaya yamekusudiwa. Omba, omba, omboleza, omba. Iko damu ya mwanaume Yesu iliyomwagika msalabani kutukomboa wote, kutukomboa wote. Tugeuke, tugeuke. Tanzania geuka, wakuu wa nchi geuka, wakuu wa nchi geuka, viongozi wa serikali geuka, geukeni, geukeni, msimwabudu shetani, msimtumikia shetani. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, yeye atatusamehe, yeye atatuokoa. Tengenezeni makongamano kwa ajili ya toba. Lieni na kuomboleza, lieni na kuomboleza, lieni na kuomboleza. Ungefunuliwa tulioyaona, ungefunuliwa tulioyaona, ninakwambia usingelala, usingelala usiku. Ukifunuliwa tulioyaona, usingepanda chombo cha kusafiri cha ndege ukaenda nchi nyingine jirani, maana huko ukifika hautarudi. Wewe unayesafiri kwa ndege unakwenda Ulaya, mabaya yamekusudiwa Ulaya, mabaya yamekusudiwa katika nchi ya Brazil, mabaya yamekusudiwa Mexico, mabaya yamekusudiwa India. Sikia wanadamu, hicho chombo unachokipanda hautarudi, kwani Bwana amekusudia mabaya juu ya dunia. Dunia omboleza, wanaume na wanawake, lieni, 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 lieni. Bwana yuaja Aramanatha, Bwana yuaja Maranatha. Wewe ambaye utaguswa na ujumbe huu, ukiweza kuchangia sadaka yako ya kampeni hii, changia, changia kampeni hii ili tuweze kuomba rehema na kuomba toba, maana wanadamu wamekataa kufanya makongamano ya toba na kulia wenyewe. Sasa Bwana ameingia mtaani, Bwana ameingia, ameingia mwenyewe pamoja na sisi kulia pamoja na Tanzania. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uzinduzi wa kampeni hii. Sante Bwana kwa kampeni hii ya kuomba toba ya maombolezo na kilio juu ya ardhi na juu ya anga, pamoja na upepo, pamoja na miti, pamoja na wanyama, pamoja na ndege, pamoja na mito, pamoja na bahari. Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako, kwa sababu ya kuumba dunia na vitu vilivyomo vimekubali kuomba toba, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.